Karibu Tuzo Online.
Yes, ni nafasi nyingine tena kwa kikosi cha Simba kuwakilisha katika michuano ya kimataifa klabu bingwa barani Afrika, kikosi kikiwa nchini Botswana katika mji wa Gaborone, ambako huko inakipiga dhidi ya Jwaneng Galaxy mwenyeji wake katika mchezo wa hii leo ambao utachezwa mapema tu mida ya saa 9 kamili kwa upande wa Botswana, na huku kwetu itakuwa majira ya saa 10 za jioni, tukiwa tunapishana muda wa saa 1. Si tunakuletea mfumo ambao kocha Gomes atautumia hii leo pamoja na kikosi ambacho kitaingia kwenye mchezo wa hii leo katika mchezo wa klabu bingwa barani Afrika raundi ya awali kabla ya kuingia kwenye hatua ya makundi. Nikukumbushe kwamba kocha Gomes yeye baada ya kutua tu kule Botswana alisisitiza kuwa hawezi kuwadharau wapinzani na njia bora ni kuhakikisha wanapambana na kuibuka na ushindi. Nikimnukuu kile ambacho alikisema kocha Gomes baada ya mazoezi, alisema hivi: namna bora ya kuwa na mchezo mzuri ni kumheshimu mpinzani. Itakuwa mechi ngumu, lakini tumejipanga vizuri sana, na kwa nilichokiona leo mazoezini tutakuwa na mchezo mzuri sana, baada tu ya kumaliza mazoezi makali ambayo waliyafanya jioni katika uwanja ambao leo unatumika kwenye mchezo wao, uwanja wa taifa kwa Botswana, mji wa Gaborone kule. Sasa Gomes yeye kwa hiki ambacho amekiongea, na tutakumbuka kuwa kikosi ambacho kimesafiri kuelekea kule Gaborone ni cha wachezaji 24, kikosi ambacho kina magolikipa watatu pamoja na washambuliaji wawili tu waliosafiri katika kikosi hicho, wakiwa na mabeki wengi pamoja na viungo. Nikutajia kabla ya kukiona kikosi ambacho kinaanza, kikosi ambacho kimeenda kule, makipa ni Ali Salum, Beno Kakolanya, Aish Salum Tanzania wani. Mabeki Shomari Kapombe, Israel Mwenda, Gadiel Michael, Kennedy Juma, Pasco Wawa, Enoch Inonga, Erasto Nyoni, Mohamed Hussein, Joash Onyango, na viungo ni Sadio Kanute, Tadeo Lwanga, Mzamiru Yassin, Rally Bwalya, Hassan Dilunga, Jimson Mwanuke, Ibrahim Ajib, Bernard Morrison, Duncan Nyoni na Peter Banda, huku washambuliaji pekee ni John Bocco pamoja na Meddie Kagere. Sasa twende kwenye mfumo ambao kocha Didier Gomes atautumia hii leo kutokana na wachezaji hao ambao ameenda nao huko Gaborone. Golini kama kawaida ni Tanzania wani Aish Manula. Mabeki wanne ambao yeye anapenda sana kuwatumia na wamekuwa wakitumika kwenye kikosi cha Simba kwa muda mrefu sana. Upande wa kushoto Zimbwe Jeyara, Mohamed Hussein huyo tunajua uwezo wake anapocheza na ni mzoefu kwelikweli kwenye mashindano haya kwa sababu kashacheza sana mechi za ugenini na nyumbani za klabu bingwa barani Afrika na yupo kwa muda mrefu sana kwenye kikosi cha Simba. Mabeki wa katikati yani 4 na 5 watacheza Pasco Wawa pamoja na Joash Onyango. Ni pacha ambayo imeelewana toka msimu uliopita ikiwa inacheza vizuri sana na ndiyo pacha ambayo ilihakikisha klabu ya Simba hairuhusu magoli mengi kwenye michezo ya mwaka jana isipokuwa mchezo mmoja tu dhidi ya Kaizer Chiefs ambapo mchezo huo ndio waliruhusu magoli mengi ugenini, lakini mechi zingine zote waliruhusu goli moja tu dhidi ya Al Ahly na goli moja pia dhidi ya FC Platinum katika michezo ya awali ile Simba ikicheza ugenini. Mbavu ya kulia ni Shomari Kapombe. Alikuwa na majeraha siku za hivi karibuni, tukaona ameondoka katika kikosi cha timu ya taifa, lakini kwa sasa yupo fiti na amesafiri na timu, yuko katika mji wa Gaborone huko Botswana kuhakikisha anawakilisha vema klabu yake ya Simba. Double pivot, yani viungo wa ukabaji wawili ambao watatumika katika mchezo wa hii leo, na tumeona wakicheza mara kadhaa, walikuwa na mchezo mzuri sana, Tadeo Lwanga pamoja na Sadio Kanute.
ambapo Sadio Kanouté yeye katika mechi za hivi karibuni hakuonekana kwa sababu alipata majeraha katika mchezo wake wa kwanza tu wa Ngao ya Jamii dhidi ya Yanga, lakini katika mechi dhidi ya TP Mazembe alikuwa na kiwango bora. Hata na Yanga alikuwa na kiwango bora kabla ya kutoka kutokana na majeraha. Kwa hiyo viungo wa ukabaji wawili ambao walionekana kuelewana sana, Tadeo Lwanga pamoja na Sadio Kanouté katika eneo la ukabaji. Na eneo la juu viungo watatu wa ushambuliaji, hapa tutakutana na Rally Bwalya ambaye huyu atakuwa kama playmaker wa kuwa link washambuliaji pamoja na viungo wa chini. Rally Bwalya soft touch master huyu, anavyocheza mpira taratibu lakini kwa uhakika kweli kweli, hivyo atakuwa kwa juu pale kuhakikisha anaunganisha vema safu ya ushambuliaji pamoja na eneo la kiungo. Upande wa kushoto wa ushambuliaji hapa atakuwa Bernard Morrison, lakini upande wa kulia atakuwa Hassan Dilunga akitokea mbavu hiyo. Tunajua uwezo wa Dilunga na Bernard Morrison ni wachezaji wazuri sana, na Dilunga siku za hivi karibuni amekuwa kwenye kiwango bora sana akipenda kutumika na Didier Gomes. Wakati mshambuliaji wa mwisho hapa kiwango cha Meddie Kagere siku za hivi karibuni kimekuwa bora sana na amekuwa akisaidia sana klabu ya Simba, na hakuna ambaye ajui uwezo wa Kagere katika kutumia nafasi. Kwa hiyo katika mchezo wa hii leo Kagere anaweza akawa mshambuliaji wa pekee pale, lakini pia tunajua uwezo wa John Raphael Bocco ambaye pia ni nahodha. Hivyo hawa wawili wanaweza wakabadilishana pale, yoyote yule anaweza akaanzia bench na mmoja akaanza. Huku katika bench wakawepo Mzamiru Yasin, Ibrahim Ajib, Duncan Nyoni pamoja na Peter Banda. Wakati hata katika mabeki hapa kuna Kennedy Juma, Gadiel Michael, Israel Mwenda, Inonga pamoja na Erasto Nyoni. Hiki ni kikosi cha Simba siku ya hii leo ambacho kocha Didier Gomes amesema hatakuwa na utani kabisa katika mchezo huu na kuhakikisha anawaheshimu wapinzani, lakini pia hiyo haimaanishi kwamba atacheza kilele mama, lazima aibuke na ushindi kwenye mchezo wa ugenini ili awe na nafasi bora zaidi kwenye mchezo wa marejeano. Tuandikie maoni yako juu ya kikosi hiki, lakini kama bado hujasubscribe fanya hivyo hivi sasa na uendelee kuwa nasi.